Neno langu la kwanza ni neno la huzuni, kwa sababu wakati tulisikia habari ya kufa ya Mwami Simbi tulipata mstuko.
Ni jambo la kusikitisha sana ndugu journalist, sio sisi tu wa representants nationaux do benye tulipoteza, ni wakongomani wote.
Parce que au lieu ba protéger population na bien yake, biko na tracasser sana population.
Tulikuya ili tuparticipe kumazishi ya mtoto wetu aliyetuacha.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Mimi ni mwanabunge wa tarafa la Fizi, niko niseme niko député provincial mchaguliwa wa hapa Fizi, Labani Msambia Albert.
Kiongozi, labda leo hii umeshuhudiwa kuwepo kati ya washirika walioshiriki msiba huu wa Mwami Simbi Charles. Neno lako kwa raia wa Fizi kutokana na kifo hiki cha Mwami?
Neno langu la kwanza ni neno la huzuni, kwa sababu wakati tulisikia habari ya kufa ya Mwami Simbi tulipata mstuko, na mtu amekufa kwa kifo kibaya, kupigwa risasi na maaskari wetu. Ni huzuni mkubwa, na ndio maana tulicondamner hiyo acte. Haiwezekani maaskari ambao wanakuja kulinda raia wao tena wa kwanza kuua raia, na wameua mtu ambaye sio kawaida, mwami wa asili mkuu ambaye anaongoza hii groupement ya Babungwe Nord, huyo njoo ameua. Hiyo ni huzuni mkubwa sana ambao tumekuwa nao, na hasa sisi ambao tumechaguliwa hapa Fizi tulisikia roho inatetemeka, tukacondamner ile, tukaambia même viongozi wa maaskari waangalie nini la kufanya ili wabadilishe hii bataillon ambayo iko hapa juu ya kuleta amani kwa raia wa hii groupement yote na Fizi en général. Donc ni huzuni kuona Mwami Simbi ametuacha.
Na kiongozi, raia wamekwenda kulalamika kuhusiana na jeshi ambalo liko kwa sasa hapa na kusema kwamba wanahitaji kuondoka haraka kwa jeshi hilo. Nyinyi kama viongozi wachaguliwa wa jimbo la Kivu ya Kusini, mmepokea vipi ujumbe wa raia?
Ndiyo, hiyo ni ombi la raia na hiyo ombi iko légitime, na tulikuwa tayari tumeshaifanyia kazi juu wakati tu waliua mtu leo na kesho tulikutana pale Bukavu, sisi wabunge wachaguliwa wa Fizi, na tumefanya déclaration officielle, tumecondamner ile acte na tumelomba général wa FARDC abadirishe hao maaskari, kwa sababu haiwezekani askari ambao wanakuja kuchunga raia wao wa kwanza kuanza kuuana. Na najua hiyo process iko inaendelea hivi. Tulikuwa tunachunga gavana wa mpya aanze kazi, naye pia tumeshampatia hiyo rapport, na yeye atafanya pression pia na kupana instruction kwa général pour que afanye mutation ya ile unité Komboko, kwa sababu hakuna tena collaboration. Armée ikuwe armée, ikuwe la police kwa nani, wanapasha kuwa en bonne collaboration na raia yote na viongozi wengine wote.
Kiongozi, tunasikia ya kwamba kuna wazalendo wa moja wa moja wanapenda kuvenger kifo ya mwami. Hao wazalendo na
Si tumeomba watu wote wakuwe apaisés, unao wazalendo na raia yote en général, watu wakuwa apaisés. Kazi ingine serikali kufuatilia hasa hasa sheria ya kiaskari nafuatilia ile dossier na wale wahusika watahukumiwa kisheria. Si mzuri kucréer tena fujo ingine au tension ingine mwingine. Tunaomba ndugu zetu wazalendo na wengine wote watulie, serikali ifanye kazi yake.
Kiongozi, labda kwa swali letu la mwisho, raia wa Fizi watategemea nini baada ya kusimikwa rasmi kwa government ya mpya kwa nyinyi wachaguliwa?
Ni government ambayo inatupatia espoir kubwa kwa sababu gavana wa mpya Mheshimiwa Purusi na makamu wake Jean-Jacques Elakano na government ambayo iliteuliwa hapa siku chache wanakuja na courage, wanakuja na nguvu ya kuchanger pays, ya kuchanger province yetu. Wako na ile vision ya kubadilisha bitu, na hiyo vraiment ni inatupatia sisi moyo kama wabunge kuona gavana yuko na ile bonne volonté, iko na ile souci ya kuchanger province. Na hasa sisi watoto wa Fizi tumepata gavana makamo ambao ni wa huku, hata kama ni gavana makamo wa province mzima, lakini kuna souci pia kubwa kwa ajili ya hii Fizi, na amecondamner hii ambayo ilipita huku, ametupatia pia ujumbe tupane pole na tumeshaipana. Na hiyo vraiment najua kama kwa siku za usoni tutaona mabadiliko ya hii jimbo letu. Watu wengi walibakilia tu kula pesa za jimbo pale ya kufanya kazi wanazikula. Sisi tumelomba kwanza demande ya kwanza yetu na ikuwe government ya jimbo, ikuwe government ya ngazi za juu ku niveau national, tupate barabara, tupate barabara, hiyo ni ya kwanza. Na pia tumelomba, tuko na nani yetu pale ile barrage hydroélectrique ya Force Bendera ile centrale ambayo iko mu province ya Tanganyika. Tuko na ligne ambayo inakuja mu province Sud Kivu. Ile ligne yetu kama wanairendre opérationnel inaweza tupatia moto, inatoka kule Force Bendera inawasha Fizi mzima, inawasha Baraka hadi mpaka Uvira. Hiyo tumeambia nani gouverneur wa mpya amesema kabisa ataifanyia kazi ili ville ya Baraka ambayo ni ville tu moja ambayo haina moto mu province mzima, amesema atafanya kazi ili nayo ipate moto. Kwa hiyo kuko espoir, kuko ya kutegemea na tutafurahi kwa hii government ya mpya.
Mheshimiwa, vyombo vya habari vinakushukuru.
Asante sana, mimi nashukuru sana na acha niwapigie aksanti ndugu zangu wa Fizi kwa sababu depuis tuchaguliwe mu Disemba 2023 tumeenda pale Bukavu na hivi tena ndo sisi kuja tunakuja hapa mwikilio, lakini acha tuwapigie aksanti, hata tuwashukuru kwa kuwa mmetuchagua tukuwa wanabunge wenu, na kazi yetu sisi ni kutetea tarafa letu la Fizi. Hatutapenda mutu avamie Fizi, mutu akuje na kimabavu hapa Fizi afagisa anapenda. Siye kama uko kwa askari, uko polisi, uko mtu wa DGM, uko mtu wa nani, hakuna mwenye uko juu ya sisi wanabunge. Sisi njo raia. Tukipenda tukufukuza, tunakufukuza. Tukipenda ubakie, unabakia. Kwa hiyo tunalomba raia itulie, raia ikuwe mpe apeze, wazalendo watulie, watupatie macho tufanye kazi na serikali. Justice itacondamner wenyewe wafanye maafa hapa Mboko, na mengine yote tutaambatana mkono mkononi. Hiyo ni shukrani sana ambayo napenda kuwapatia. Asante sana.
Kwa majina naitwa honorable kwa leo Msenyibwa Apele Janvier. Wengi wanijui, hiyo ni kweli, kwa sababu wakati excellence vice gouverneur kwa leo Jean-Jacques Elakano alikuwa akifanya makampeni, mimi sikukuwa mtu wa kutembea zaidi. Mimi nilikuwa na bureau yake yenye inaitwa clinique juridique Jean-Jacques Elakano ambayo tulikuwa tunatumika nayo ili kutetea wanyonge. Sasa mimi ndo mwenye nilikuwa premier suppléant wake. Et comme aujourd'hui ba constituant originaire, c'est-à-dire le peuple congolais, balimuchagula tena par voie de suffrage universel indirect kuwa vice-gouverneur, donc il était de droit que premier suppléant mimi ambaye nawaongelea hapa apande pale nafasi yake. Ni hivyo mimi ndugu yenu tena jeune kama nyinyi, niko kwa leo député national.
Asante sana kiongozi, labda leo raia wamekwenda kushuhudia ujio wako katika sherehe hii au msiba huu wa Mwami Simbi Charles Sadi. Neno lako kwa raia wa Fizi kutokana na kifo cha Mwami.
Kwanza acha niseme ni jambo la kusikitisha sana, ndugu journaliste. Sio sisi tu wa représentants nationaux ndo benye tulipoteza, ni wakongomani wote, en particulier wale ambao wanapatikana tarafani la Fizi na wabembe wote ulimwengu nzima. Tulipopata habari sisi kama vile wanabunge nationaux tulisema kwamba hatuwezi kufunga mikono bila kufika pale ambapo familia ya ndugu yetu wako matatizoni. Na ndio vile tuliona tushuke na tukashuka. Siko mimi mwenyewe, tuko watatu seulement. Honorable Théophile alizuilika, tulikuya na honorable TH, tukakuya na honorable Nyamangyoku pia na mimi. Tulikuya ili tuparticipe kumazishi ya mtoto wetu aliyetuacha, na tuliona ni vema tusibebi barabara. Tulipofika Kigongo tulibeba mtumbu, hatukupenda kubeba ile wanaita canot rapide. Tulibeba mtumbu ili tuangalie maréalités yote ya njia gisi iko, na naamini gisi tulipita, tulitoka Kigongo ya mtumbu kale kamtumbu ka moteur, najua mshakaona, mpaka tukafika hapa nafasi ambapo watu wanaegesha hapa Mboko, tukaona maréalités na mavideo yote tukaenda tunabana, na najua sisi kama vile wanabunge ambao ni sauti yenu kule ku Assemblée nationale et que programme ya Excellence Premier Ministre Suminwa inaingiza hii route numéro 5 ijengewe. Najua sisi kama vile wanabunge na tuliona réalité yenye tuliishi kwa leo à travers ile mavideo, najua tutaenda kumpiga pression ministre mwenye iko compétent mwile mission ya infrastructure ili barabara ifanye nini, ionekane, parce que c'est une nécessité absolue, c'est une priorité des priorités kwenye tuko. Tulikuwa tukafika tukaparticipe kumajisi pamoja na wenzetu, na najua kwamba kwa sasa tunamaliza.
Kiongozi, labda baada ya government mpya kupangwa, mpaka sasa umesimama kama honorable baada ya kuwa premier suppléant wa Jean-Jacques Elakano, na raia wa Fizi wangetegemea nini baada ya kuwachagua nyinyi kama viongozi katika government hii ya mpya, ni kulingana na swala la usalama, miundombinu, barabara kama ulivyosema mwanzo?
Mimi acha kwanza niseme kwa ujumla, parce que je vais évoquer la question de l'article 100 de la Constitution. Sisi ndio sauti ya raia. Tunapokuwa kule kwa Assemblée nationale, tunareprésente na tunatetelea raia. Plan ya gouvernement ilitoka na senyi ilitoka, tuliona ke ina répondre kuma attente zimoya zetu sisi population, tulivalide na tukafanya nini, tukainvestir ile gouvernement. Na kwa sasa comme sie, parce que quelque part je me dis sie tuko contrepoint ya gouvernement, donc sie tuko macho ya raia pale. Gouvernement inatafanya hivi, tunamrecadre, ifo anarudia anaenda mjia. Gouvernement tuliitia pale kwa sababu ilituprésente maplan zake, et sur base ile maplan sisi tuko pale kuchochea na kufuatilia kila kitu ambacho gouvernement inafanya nini, itafanya na ilipanga kufanya, na kama ifanye, sisi tuko pale kuchochea kuchochea jusqu'à ce que ifanye nini, ifanye ile kitu. Ma promesse zote, c'est-à-dire le plan d'action ya gouvernement, sie ndo benye tuko pale kubambia ba ministre benye biko compétent matière zenye banapashwa kufanya, kubakumbusha il faut mufanye, mulisema hivi, ona hiki, ona hiki, ona hiki, ona hiki. Donc nous, nous sommes là pour kubatia pression bafanye, parce que ni yebo ndo biko mo exécutif. Hiyo kwanza ni sur le plan global ya idée yenye sie tunapewa mission na peuple. Bon, particulièrement sa ville, parce que je viens de la substitution ya excellence vice-gouverneur, na kuko ma promesse zenye alitoaka. Je pense étant juriste, parce que alisemaka sur toute l'étendue ya territoire ya Fizi ata étendre ile clinique juridique kufranga ya mshahara yake yenye ataanza pokea. Na kwa leo mimi ndugu yenu, mimi jeune sa mweye ndo mwenye naingia na ile nafasi na Ile mission kwa sababu ya kuétendre ile bord, c'est-à-dire clinique juridique, ifike kila fasi, ili parce que nous nous avons besoin ya justice. Uliona hapa hivi vyote vinatokea, donc tuko napenda défi lié ku justice ifanye nini, zikuwe mise à terme. Na hiyo ni mission yenye mie sa vile jeune, mie sa vile ndugu yenu ambaye inakuya mkondo ya excellence vice gouverneur, tunapashwa kuifuatilia. Na kuko ma promesse aussi, musisabu, il faut courant ipite. Je pense ça c'est une promesse qu'il avait donnée durant la campagne, na muliona kama mulifata plénière ya assemblée provinciale récemment yenye ilikuwa teni na gouverneur Purusi na aussi gouverneur na vice gouverneur, bali inclure ile projet ya kuleta moto huku aussi, c'est bien au niveau national, zile zote ma projet aussi zilingia. Et donc tuko pale pour que hivyo vyote bitu benye bilisemewa na benye sie byote tuko napanga tubifanye nini, tubirendre une réalité, ili tarafani ya Fizi jue kwamba hatukuchagua watu tu kwa sababu ya kwenda vimbisha matumbu, lakini tulichagua watu ili waende kutumikia raia. Quelque part, moi je déteste le terme député au honorable. Moi un jour nilidiskutaka na wenzangu nikamwambia un député n'est pas différent d'un domestique. Hiyo ni filosofia yangu. Mweye munanichagula mi, c'est comme un papa d'une famille anaenda beba domestique afanye nini, antumiki. Il faut le domestique atumike relativement na mawazo ya nani, ya mwenye nyumba. Na mwenye nyumba ni nani? Ni nyinyi raia. Kila siku na kila saa tutaendelea kusimama ili mawazo yenu nyinyi wenye nyumba ifanye nini, itimilike. Hiyo ndio kazi ambayo surtout tutaendelea kufanya.
Ni mwalimu honorable mwalimu Nyamangyoku Ishibwela Obedi. Mnanijua niko mchaguliwa wa tarafa la Fizi mwa hii élection ya 2023.
Kiongozi, labda leo raia wamekwenda kushuhudia uwepo wako hapa kwenye mazishi ya Mwami Simbi Charles. Labda ungekuwa na neno lolote kuhusu kifo hiki cha Mwami?
Ndio wakati tulisikia kifo cha mwami Charles Simbi, ilikuwa Kinshasa. Ilikuwa Kinshasa na sisi tulipata, ilikuwa siku ya Mungu. Na ile siku ya Mungu naenda kasumbua kanisa, lakini nilishindwa kwenda kanisa. Parce que ilikuwa choc mwa kabambi sana kusikia tu mtu anakufa tu hivi. Nilishindwa kwenda kanisa, nikabakia tu kunyumba niko na méditer. Donc tulikuwa na huzuni sana, tukasema hivi gisi mwami atazikiwa tusibaki, tukuye tu directement. Ndio kisi tulikamata safari na kukuya mpaka hapa kuhudhuria kumaziko ya mwami, lifale na sie tukue pale.
Asante sana kiongozi. Labda katika hotuba zilizotolewa mbalimbali, raia wamekwenda kulalamika kuhusiana na kutoshwa kwa jeshi ambalo liko hapa mjini mpaka sasa. Nyinyi kama viongozi wachaguliwa tarafa la Fizi, unaweza kuwa na msemo gani kwa raia kulingana na sehemu yao ya kutoa jeshi hapa?
Bo, mimi sikupenda kufanya démagogie kuvisema directement pale, mais déjà tuko na programme na tuko na mipango yetu, hein? Parce que unaweza sema vitu pale kama vitimilike inakuwa shida. Sasa si hatukuvipenda kuvisema pale, lakini tunakuwa na mipango na hii mipango peut-être sitaingia mu profondeur, mais tuko na programme kabisa kufanya en sorte que tutetee raia wetu wali ili unité itoke, parce que au lieu ba protéger population na bien yake, biko na tracasser sana population. Et donc tunakuwa na mpango wa kuonana bakuwa basoda juste kurudia kisha kutoka huku kurudia, tunaanza kazi. Bo, ile tu ndio naweza sema, sipendi kuingia mu détail.
Asante sana. Tukiachana na tamasha hizi za mazishi, labda tukienda kwenye ngazi ya utaifa, ninyi ni wachaguliwa mpaka sasa ambao walichaguliwa tarafani Fizi kuwepo katika ubunge wa taifa. Raia wa tarafa la Fizi watakwenda kutegemea maendeleo yapi kutoka kwenu kulingana na government mpya ambayo imekwenda kusimikwa?
Ndiyo, unajua tulichaguliwa kwa kutetelea tarafa la Fizi, mais Kongo mzima pia, Kongo mzima pia, kwani tuko ba députés nationaux et donc wanaangalia tarafa mzima. Depuis tulienda Kinshasa tushafanya vitu vya kutoshea. Unajua nani hii programme ya ku réhabiliter route nationale numéro 5, en tout cas mbele haikuwa ku programme, mais wakati tunafika Kinshasa gisi tuko sie baine, tuliandika barua kwa ministre wa infrastructure Gisaro, na yeye ndio tuliandikia copie kwa premier ministre, copie kwa présidence, Mais na wakati tunafurahi sana parce que wakati nouveau programme anakuwa défendre programme ya nani ya gouvernement, en tout cas ilikuwa clair, route nationale numéro 5, et donc ikaingia ku programme na kusema en tout cas batéréhabiliter kutoka Uvira, Baraka mpaka Fizi, ili ilisemekana na batu yote. Et donc je pense ile barua tuliandikaka inapaswa kuwa ilijouer quelque chose, parce que tena wakati président alituitaka tukakutanana na yeye na tukakutanana na yeye nani ministre wa infrastructure, tukamwambia tena juu ya mambo ya barabara route nationale numéro 5. Akasema ndio ku programme, lakini tutaanza kwanza Kamanyola, nani Kamanyola Bukavu, ndio alituambia mu 2023 et donc probablement mu 2024 probablement hii partie itakuwa soit mu 2025 soit 2026, ndio ye ministre aliturassurer. Et donc inakuwa plaidoyer moya tulifanya parce que tuliandika barua bien sûr ku bingine vitu fulani fulani ilikuwa ijua beatification, tuliona na cardinal nani cardinal nani cardinal wa Wakatoliki, c'est qui encore là, na sababu jina yake, et donc jina itakuwa après juu ya beatification, mais ilionekana avec mavita, avec kuuawa ya batu hakuna moyen. Et donc mais tulikuwa shafanya plaidoyer kusudi beatification ifanyike pale pale Baraka, na alikuwa shaitika wa batu, mais hii ma insécurité, kuuawa batu, njo finalement décision finale nafa batu bayue ni Uvira tu. Et donc ili kama plaidoyer tulikuwa shaanza fanya fanya, na bado tulikuwa tuyakuwa bureau définitif, parce que shida tulipata kusudi bureau définitif itiliwa en place ilikamata muda sana. Et donc ule mwalikuwa pale mwalikuwa na assurer nani présidence provisoire, vitu vilikokota, mais hivi sasa vitu vitaenda mbio parce que hata makomisio yaachiliwa, et donc vitu vingaliki ku mwanzo mwanzo, na tunatumainia gisi tunatumika kwa umoja, parce que ça il faut reconnaître, sisi tuko wa député ine tunakuwa na neno moja, tunakuwa na mpango moja, hakuna mtu anafanya lake ye peke, lakini tunafanya yote pamoja, na ile inatupatia nguvu, kwani Wafaransa walisema union fait la force. Et donc ile je pense itatusaidia na itasaidia tuendelee mbele sana. Asante sana bwana journaliste. Kama wabunge wa taifa, neno la mwisho ni kuambia wakaaji wa tarafa letu la Fizi ya kwamba hatuyaingia hatuyakuya mu congé parlementaire bado ishaanza, lakini kilituleta mbio ni kuzika mwami. Hivi tunarudia kwa kufuatilia dossier sawa hii ilipitika hapa. Tunafanya ma contact fulani tunapenda kufanya, mais tutakuya mwezi wa 8. Kwa hivyo atakuya peut-être mwezi wa 7, mais mawazo yetu kabisa mwezi wa 8 hatuendi fasi, hatufanyie vacances yetu parlementaire nchi ya Ulaya ama tunapatia Kinshasa, tunakuya hapa, tutaenda secteur par secteur kusudi tusikie malalamiko ya population na tutetelee sawa hii ya insécurité iko moya kabambi sana, na ndio maana tunasema tupiganishe kwanza rapidement mwezi siku mbili tatu.
Kiongozi, tunakushukuru,
Asante sana, salamu kwenu na pole kwetu sisi sote. Mungu aendelee kutufariji. Mwami Charles Simba alifariki, lakini basimba bangaliki mingi. Swaki tulisema pale tubaki na ile vision alikuwa nayo kusudi mingini yetu igeuke. Asante na shukuru.
asante sana.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.